Inafahamika mtu akiibiwa ama kudhulumiwa anakwenda kushtaki polisi au mahakamani. Lakini kwa kabila la Wameru lililopo mkoani Arusha wana utaratibu tofauti ujulikanao kama kuvunja chungu. Inawezekana umekuwa ukisikia kuhusu chungu hiki, lakini hufahamu kiundani nini maana ya chungu hiki, kinavunjwaje, nani anavunja na madhara gani yanatokea endapo chungu hiki kitavunjwa. Lakini je, mtu akiibiwa mume au mke anaweza kuvunja chungu hiki? Majibu yote anayo mshauri wa mshili mkuu wa ukoo wa Mbise na Bibi Neema Ndekirwa, mkazi wa Poli wilayani ya Arumeru.
Uvunjaji wa chungu, huwezi kuvunja chungu kwanza pasipo ruhusa ya mshiri mkuu wa koo zote Meru. Huwezi. Pia huwezi kuvunja chungu kama labda ni mtu unayemfahamu unamdai. Huwezi kuvunja chungu kama hujawasiliana na mshiri wa ukoo ule husika. Kama ni Mbise, ukutane na mshiri wa eneo lile, anayetawala eneo lile. Tunaenda kwa kanda sasa, tuende kwa kijiji, kwa kanda ile. Kwa hiyo ukishakutana naye ndiye anaruhusu sasa kwamba mimi nimeshamuuliza mtu wangu au huyu ninayemsimamia ukoo wangu amekataa, kwa hiyo nakuruhusu vunja chungu. Na yule aliyeona na aliyesikia lakini hakutoa taarifa. Na kama uliona au ukasikia lakini ukaenda kutoa taarifa, basi kile chungu hakiwezi kuhusikana na wewe. Lakini huwezi kwenda kuleta mvunja chungu kabla hujataarifu majirani, hujataarifu ukoo, hujataarifu washiri, hujatoa taarifa kwa hasa kwenye jadi na mila, yani mringaringa. Kuna mti ambao unaitwa mringaringa ambao ndio ofisi kuu ya Wameru, ndio pale wanazungumzia mambo yao, ndio pale wanalaania pale kama ni vitu vya kulaani, hasa wanalaani yale mabaya yanayotendeka, mabaya ambayo sio mazuri katika jamii. Chungu ni nini? Chungu ni kitu hasa tunachotumia sisi Wameru, ni kama sanamu ya mtu, hasa mwanamke, na sanamu yenyewe inakuwa kama ilivyo, inakuwa na ziwa moja. Ile sanamu kama kinyago hivi cha udongo, inakuwa na ziwa moja, mguu mmoja na mkono mmoja na jicho moja. Kwa hivyo ndicho chungu cha Kimeru sisi tunachotumia. Chungu cha Kimeru sio kama chungu vile chungu kile cha kubeba labda cha kupikia, sio. Chungu kinachagua kwenye familia kwa sababu kinafata ndugu wa damu. Ndugu wa damu na maana kwamba mmezaliwa na baba moja na mama moja. Lakini akiwezi kuua mtoto aliyezaliwa wa haramu nje, aliyeletwa labda mimi ni Mbise, mtoto mwingine amezaliwa na Nyaro au nani au Kaya nani au kabila lingine lolote, hakiwezi kumuua yule. Na katika mila na jadi za Wameru zamani vyungu vilikuwa vinavunjwa sana. Kwa hivyo mwanamke ilikuwa ni ruksa kuchanganya angalau mtoto mmoja ambaye sio wa boma lile, ili chungu kitakapovunjwa, kwa sababu watoto wanaweza wakaiba, kitakapovunjwa ili angalau abaki yule ambaye ni ametoka amezaliwa nje ya ndoa. Kitu kingine, mwanamke ambaye ameolewa katika lile boma, kile chungu kinaweza kafika watoto wote, kikamwacha, kikaacha pia na yule mtoto haramu. Lakini pia baba kama ndiye ameiba atakuwa wa mwisho pia. Lakini mtoto haramu atafanya lile boma liweze kuishi, ile jina lako halitapotea. No, katika kupasua chungu, huwezi kupasua chungu tu kijinga jinga, kwa sababu hata naona unaweza kufa. Kwa mfano, mtu amekuibia hela alafu mjui ni nani, basi katika kutembea kwako kule ukakutana na watu wengine kwenye mabaa au kwenye baa za mbege na nini, hata soda chochote kile, basi ukamkuta yule mtu kajifanya rafiki yako na lakini ndiye aliyekuibia, basi akakupa ile pesa au akakununulia chochote ukala, basi utakuwa umeshiriki kuiba. Kwa hiyo hata chungu kitakuhusu. Sasa kuna maneno ananuia wakati anatembea na kile chungu ameshikilia, baba ameshikilia na mkia wa ng'ombe, yani mti ambao umefungiwa mkia wa ng'ombe. Kwa hiyo anaanza kusema, wewe uliyeona, wewe uliyesikia na ukutoa taarifa, wewe uliyeiba, Kama uko baharini uko na hiki chungu, kama uko juu ya mti uko nacho, kama uko barabarani tembea nacho, kama umelala uko nayo, kama uko na mwanamke uko nayo, kama unakunywa uko nacho, kila unakokwenda tembea nao, hata mtoni, popote. Yaani wananuia ile kama kukupiga balaa na matusi makubwa makubwa ambayo siwezi kutamka. Wanatukana sana wale. Kwa hiyo na yule mpasua chungu vile vile anaweza akawa pia chongo. Anaweza akawa ni mtu ambaye hakuzaliwa nomo kabisa. Anazaliwa mtu ambaye sio nani, yani anaweza hata miguu imekunjana, sio mtu aliyenyoka kama ulivyo au mimi. Ni mtu ambaye kidogo ana kasoro kasoro fulani. Kwa mfano kuna mmoja alikuwa anamfahamu, miguu yake nani vidole vyake vimejikunja hivi, na alikuwa na jicho moja. Kwa hiyo na anatembea kiaina, yani utashangaa tu, lakini ndio mtu akitamka. Kwa hiyo si kila mtu anaweza kupasua chungu. Matukio ambayo yanavunjwa chungu ni kama wizi, dhuluma. Unaweza ukanyang'anya hata shamba, ukamnyang'anya mtu labda ng'ombe zake. Kitu ambacho hakiwezi kuvunjiwa chungu ambacho Wameru watakucheka sana ni kwa mfano mtu amelala na mkeo, basi ukamuuliza mkafanya basi kesi, alafu akakushinda, ukaonekana huna ushahidi wa kutosha, huwezi kuvunja chungu, maana utakuwa umejivunjia na wewe, maana na wewe si unaingia hapo hapo. Alikuja mtu mmoja kwenye ofisi ya Mringaringa hapo. Sasa alipokuja yeye alikuwa mke wake ana hawara. Amini yule mwanamke alikuwa na hawara. Na yule bwana akawa amelitambua mwanamke ni mkatili, anamuonya hasikii. Basi alipokuja hapa ofisi ya Mringaringa, kwa vile alikuwa kama aliwafumania, lakini hakuwa na ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo ikaenda polisi ikashindikana, ikaletwa nani, akazungumza na wazee, lakini hakuna ushahidi. Sasa yule mwanamke anataka kuhakikishiwa kwamba ulinikamata, nani alikuwepo, nani aliona, nani, akawa amekosa ushahidi kabisa. Alipokuja kwenye ofisi ya Mringaringa, wazee wakamsikiliza, akaambiwa basi kama unataka kufungua shauri, fungua shauri hapa ni 50,000. Akatoa hela. Sasa akaambiwa siku fulani uje. Akasimamishwa, akaeleza ilivyokuwa. Wale viongozi au washiri wale walicheka sana. Wakamwambia sasa sisi tutakubali kuvunja, lakini uwe tayari kufa na wewe. Maana sasa unachokivunjia chungu hata wewe unakula hapo hapo. Sasa wewe ukivunja chungu ujue yule bwana atakufa na wewe utakufa. Na wote walishawahi kula naye mwanzo kabla ya kumwoa au baada, wote watakufa. Lakini kwanza na wewe utakufa. Jambo ambalo ni la kusikitisha kabisa ni kwamba chungu kile kinapovunjwa hakiwezi kuua kwanza muhusika. Mfano kama ni mimi labda nimeiba ng'ombe au nimevunja au nimefanyaje, siwezi kufa kwanza, ila wanaanza kufa labda watoto, ndugu zangu, nini wale wa karibu nini, mimi nitakuwa wa mwisho mfano. Sababu yake hasa nilipouliza ilikuwa ni kwamba kukuonya wewe ambaye umeiba ili uweze kurudisha mali ya mwenyewe, maana kama utakufa kabla, nani atakayelipa?
Lazima atangaze kwanza, watu wajue. Itakaa kama mwezi. Tumbo moja wazaliwa mapacha wawili, wa kiume ni huyo Abeli na mimi ni wa kike. Kwa wale watu wa alikuwa anakunywa pombe huku kule chini kule, lakini sasa afika hapo nani hapo barabarani ya mipigo na nini mpaka kwenye mtaro akafa. Nasikia na siku hiyo ilikuwa tarehe 20 tulikuwa tunaenda kwenye kumbukumbu yetu. Mshanielewa? Baba aliyopika hiyo chungu kweli, watu wameisha, hawapo tena, wamepotea kama mtoto mama yangu na yeye.
Mtu anapotaka kuvunja chungu akatimiza zile taratibu zote, kwa maana ya kutangaza, kubandika matangazo, akishamaliza na washili wakamkubalia kwamba yuko tayari kuvunja chungu, mti huu ndiko ambako washili wanakutana na kuruhusu swala la kuvunja chungu. Mimi ni Hazla Omary wa Daily News Digital.